Wezei wewe. Amka wewe.
Wewe
We, hii sufuria uliosha?
nini mbaya shemeji?
Uliosha hii sufuria?
Eh, shemeji, mbona unanitesa?
Na kuongelesha, uliosha hii sufuria wewe? Inakaa aje?
Si niliosha.
Hii imeoshwa?
Sasa ulikuwa unataka nioshe aje?
Na kuongelesha na niongelesha, hii sufuria inakaa imeoshwa. Una expect tupike kwa sufuria inakaa hivi wewe? Unaona venye unakaa umechafuka chafuka hapa, hata hujui kuosha vyombo. Hii inakaa imeoshwa wewe?
Sasa wewe sasa hata ndugu yangu alikuokota wapi?
Unaniongelesha hivyo kijana? Hivyo unaniongelesha? Kwanza amka uende uwashe hiyo jiko. Shika makaa. Wewe chokora, nimesema ukuje uende uwashe jiko. Amka hapo.
Hey, babe. Nini mbaya? Nani chokora?
Si brother yako.
Eh? Unaita brother yangu chokora?
Eh, kwani huoni venye anakaa?
Je,
Mtu hata sijui alioga mwisho lini, anakaa tu venye anataka. Wewe unakaa aje? Hii nguo kwanza uliosha mwisho lini?
hebu kuja hapa babe. Eti. Je, nini kinaendelea?
Aisee, mke wako ananitesa sana ndugu yangu.
Nimekutesa wapi?
Ha?
Mke wako ananitesa sana.
Mimi sijamtesa.
Ungekuwepo hapa, amenipiga na masufuria, ananiambia nimuoshee vyombo.
Sijampiga, nimemwambia aoshe sufuria na ajui kuosha. Unaona ndo maana hata yeye ananuka ajui kuoga.
Sasa babe, surely, huyu ni mwanaume mzima. Mbona unaletea masufuria hao?
Si anafaa aoshe haya, kwani si anafaa kunisaidia?
Wakati wewe ndio mke kwa nyumba.
Anafaa kunisaidia.
Tulielewana aje wakati nimleta?
Tulimleta kaa hapa alafu atafute job ama na anafaa nini?
Eh.
Tumekaa na mtu miezi 6 hajaipata job. Mwambie aende atafute job. Mtihani kwanza alianguka, mtu wa hii anapata wapi nini job?
So umeanza kuwa personal. Hey bro.
Lakini mama alikukataza kuoa wake au wanawake wa mjini.
Wewe unanitusi, ndakupiga saa hii.
Ndugu yangu, acha kuniingilia sawa? Hauruhusiwi kuongea lolote kuhusu uamuzi wangu wa kuoa. Unasikia?
Mwambie, mwambie.
Unasikia?
Samahani basi kama nimekosea.
Kujifanya tu innocent.
Lakini sifurahi vile unamtreat. Unasikia? Huyu ni ndugu yangu.
Si anafaa tusaidie kazi ama aende atafute job.
Huyu ndugu yangu, hii ni damu yangu.
So
Yaani unanijibu tu vile unataka, sio?
amenibo, imagine hata si wenyewe hatuna mtoto.
Mbele yake.
Imagine hata si wenyewe tumeshindwa kutafuta mtoto juu mtu anashinda tu wako hapo. Huyu ni mtu mkubwa anafaa atoke.
Asi ni hii si permanent problem. Eh?
Si anafaa atoke.
Ni kitu tutavumilia, akipata kazi atatuondokea.
Sasa atapata kazi lini?
Na tutaenjoy.
Tumekaa na mtu miezi 6, ni mtu mkubwa.
Kuna watu wanakaanga na relative zao hata miaka. Unaona?
Pia anafaa atoke. Hatuwezi kaa na mwangalie.
Nini mbaya?
Njaa ndugu yangu, na njaa sana.
Si uende utafute job kule huko.
Yaani babe hujapika?
Ajiosha vyombo, napika kwa vitu chafu.
Mambo yenu mimi imenishinda akili.
Nimemwambia awashe jiko, amekaa hapo. Mimi niwashe nako hapo.
Ndugu yangu, je, unajua saa hii hakuna kitu unafanya. Like yani hauna job unaenda, si ndio? Eh?
Ndio.
Sasa kazi gani unafanya hapa kama ndugu yangu sasa?
Ukweli mimi hapa, acha tu nikwambie ukweli ndugu yangu. Hapa mimi sina amani kabisa, kwa sababu unapotoka hapa unavyoniacha na shemeji yangu, aisee, mimi sina amani kabisa. Cha kwanza hata chakula ndo hicho sipati. Jambo lingine hata nikishika remote kwamba nataka kuangalia hata TV yenyewe siruhusiwi, naambiwa kwamba sijui bei yake. Kama mimi hata acha tu nikwambie tu kweli, mimi nishachoka kuishi huku ndugu yangu.
Tuhame.
Nishachoka kabisa ndugu yangu, sitaki nikudanganye.
Sasa utafanya nini?
Kwa sababu mimi kiukweli hapa nateseka tu. Ni ile hata nilipokuwa pale kijijini nilikuwa nakula miogo, mama ananipa chakula pale hivyo. Nilikuja mjini nikidhani nitaishi vizuri mimi na nyinyi hapa na shemeji yangu. Wewe shemeji mwenyewe ni mkatili, ndio ananifanyia mambo ambayo ai bro, mimi nataka kurudi kijijini kiukweli.
Enda.
Siwezi ishi hapa kabisa.
Enda.
Na hata nilikuwa nakusubiria nikwambie kwamba mimi nimechoka, nataka kurudi kijijini. Ni heri nikalime.
Rudi nyumbani.
Nimedhamiria bro.
Hebu unaona mambo umefanya.
Acha aende. Yeye ni mtu mkubwa.
Wewe unafikiri nyumbani watanifikiria nini?
Watakufikiria nini kama mtu mwenyewe ni mlezi?
Si watasema nimemfukuza na mimi kila wakati niko job, siko hapa.
Mwenyewe ni mlezi. So mwambie atafute job, acha atafute kazi.
Mbona mnasumbuana? Kazi na mimi ndo ninawalisha. Mbona?
Unafaa kulisha familia yako, si mimi na wewe na watoto. Tunafaa kwanza atoke hapa tutafute watoke.
Hivyo point yako ni kutafuta watoto.
Ndugu yangu.
Hatuwezi lea mtu mkubwa.
Mimi nisiwe chanzo cha kufanya ndoa yenu ivurugike ndugu yangu.
Sasa fanya hivi ndugu yangu.
Mimi nipo tayari kutoka hapa
Kwa sawa na
na ninapotaka kuenda mtu yote hata si lazima mpajue.
nakubaliana na wewe kaka, juu hadi mimi naona niko na stress ya kupata mtoto. Na kama umedhamiria hivyo kuondoka ni sawa. Cha muhimu ni ukiwa na tatizo wewe nipigie simu.
Haina issue mzee. Haina haja. Kwa sababu gani? Nimeona hata hapa.
Ndugu, hata wewe siku moja utaoa na utakuja kupitia haya maneno.
Mwambie.
No. Mke wangu anataka privacy na kama umeamua
Kwani mlipokuwa mnaniambia nije mjini, mlipokuwa mnaniambia nije mjini, mlikuwa mnadhamiria nini kuniambia
kwa hivyo unaondoka saa ngapi?
Tumekusaidia na yeye tosheka.
nije?
Unaondoka saa ngapi?
Hapo hujaoa ndugu yangu, mimi nakwambia ukweli.
Huyo anaongea nini?
Hata kwa wewe umemleta kwa mama muone. Wazazi wenyewe hata hawajamuona. Alafu mnasema mimi wacha mimi niende, mimi naondoka ndugu yangu.
Acha kuongea hivyo.
Si lazima niwe hapa kwenu kwa sababu hata sina amani.
Ah, ndio utafuta amani.
Haina haja nikae hapa na sisaidiki. Inawezekana naishi kwa nyumba ni kama mimi naishi kama mtumwa.
Ah, kila la heri ndugu yangu, tafuta amani.
Ufike poa.
Bwana awe nawe.
Fika poa ni wewe na watu wa kwenu.
Heri vile ameenda.
Nikacheza.
Kujibambe.